Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambayo kwa hivi leo ndio unaowaita Manigro, Latinas na Native America, ambao wamesambaa pande kuu nne za dunia kama jinsi unabii unavyosema, ili kutumikia kitu tunachokiita laana za sheria. Kwa sababu ukienda kwenye historia huko, babu zetu walipopewa sheria, walipewa na masharti. Ulikuwa ni kama mkataba, ni sawa na unapoingia kwenye mkataba na mtu, huwa wanaweka masharti fulani kwamba bwana, wewe unapokiuka sehemu 1, 2, 3, 4, 5 ya mkataba huu, mkataba wako tunauchukua, au huu mkataba tunauvunja. Ndio Mungu alichowafanyia wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoingia kwenye tunaita kwenye agano na Mungu, kulikuwa kuna masharti kwamba mkilivunja agano langu mimi na nyinyi, laana za sheria zitawapata, ambayo ikiwemo utumwa, unaona, kuwa maskini kuliko kila mtu hapa duniani. Unaona, mataifa wao wanapanda juu, sisi tunashuka chini. Unaona, mataifa kuchukua mali zetu bila kutupa kitu chochote. Unajua, unapokuwa unachukua mali ya mtu unatakiwa umpe kiasi fulani cha pesa kinacholingana na ile mali yake. Lakini wazungu wanapokuja Afrika wanachukua gesi yetu, wanachukua madini yetu, wanachukua kila kitu. Anaweza mkizubaa, anaweza akachukua mpaka mke wako, na hakuna kitu chochote ambacho wanatupa mbadala wa mali zetu. Kwa hiyo hizo tunaziita laana za sheria. Ndio maana baada ya agano la kwanza kuwa tumelivunja, Mungu akafanya mpango mwingine, akamtuma mwanaye wa pekee ambaye kwa Kiebrania tunamuita Yahawashi, ili aje afe msalabani kuwakomboa ndugu zake kutoka kwenye hizo laana za sheria. Ndio maana huwa tukifundisha tunakwambia wokovu ni kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli, kwa sababu wao ndio walipewa sheria na wao ndio grupu pekee ambao wako chini ya laana za sheria. Ndio maana hapa duniani hauoni watu wengine wakiteseka, na ukiona sehemu kuna watu wanateseka, ujue hao wanaenda kwa makabila 12 ya Israeli kama laana za sheria. Unaona, tunaita kwa Kiingereza the curses. Tunaita the curses of Deuteronomy 28. Na nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yahoshai Bahashem Lakaha Kadash. Ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, kwa Kiswahili inamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni jina la mwanawe wa pekee ambalo linamaanisha anayeokoa. Bahashem kwa jina la tena Lakaha Kadashi ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, ambao ndo lugha malaika pia wanaongea. Kwa sababu ukienda huko kwenye Ukristo unamkuta mtu anaoongeaga zile lugha zao anakuambia amejazwa na Roho Mtakatifu, sijui adabra kadabra adabra kadabra, anakuambia hizi ni wananena kwa lugha za malaika. Malaika wanaongea Kiebrania, ndugu yangu. Lugha ambayo iko mbinguni kule ni lugha ya Kiebrania. Na ukirudi nyuma tena kwenye uumbaji Mungu alipomuumba mwanadamu sio tu alimpumzia pumzi ya uhai, vile vile alimpa lugha, namna ambayo anaweza kucommunicate, namna ambayo anaweza kuwasiliana, na hiyo lugha ni Kiebrania. Ndio maana unapoenda kwenye mnara wa Babeli, Mungu aliwatawanya mataifa kwa kuzichanganya lugha zao ili wasielewane, wakaendelea kujenga ule mnara wa Babeli. Kwa nini? Kwa sababu huko nyuma kabla ya mnara wa Babeli watu wote walikuwa wanaongelea Kiebrania, walikuwa wanaongea Kiebrania. Na ukienda ukasoma Biblia vizuri, Biblia inakwambia Mungu katika kila kitu ana kitu chake anachokipenda. Katika ardhi yote hii dunia nzima, ardhi anayoipenda ni Israeli pale. Watu wote hapa duniani na watu wanaopenda ni wana wa Israeli. Katika maua yote anapenda ua linaitwa lili. Unaona, katika lugha zote anapenda lugha inaitwa lugha ya Kiebrania, na hiyo ndio tunaita the Holy Tongue, au kwa Kiebrania tunaita the Lashawani Kadash. Lugha takatifu. Kuna ardhi takatifu, lugha takatifu, watu watakatifu. Kuna mpaka mnyama anayempenda unaona, ambaye kuna ndege anayempenda ambaye ni njiwa, mnyama anayempenda ambaye ni simba kama sijakosea. Kwa hiyo huyo ni Mungu. Unaona, huyo ni Mungu. Kama sisi alituumba na upendeleo, kwa nini yeye asiwe na upendeleo? Kwa sababu jinsi alivyotuumba sisi ni kwa mfano wake. Kama wewe unavyokuwa na watoto watano, unakuwa unampenda mmoja, sio kwamba wengine unawachukia. Ule ni Tunasema ni nini? Tunasema ile ni emotion. Ona kama wazungu wanavyokuambia. Sasa leo hii nitaenda kuongelea, kulikuwa na taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari, kwa sababu huko magharibi kumekuwa kukiongezeka kitu tunaita UFO sighting. Na unaposema UFO sighting tunamaanisha ni wamekuwa wakiona hivi vifaa vya ajabu, vifaa ambavyo huwezi ukavielezea kwa sayansi ya kawaida. Unaona, ripoti zimetoka kutoka Pentagon, ripoti zimetoka kutoka NASA, ripoti zimetoka kutoka China. Wataalamu wanakuambia hivi vifaa ambavyo vimeingia kwenye solar system yetu, kwenye mfumo wa sayari zetu, kwamba hivi vifaa sio vya hii dunia. Marekani wenyewe ambao ndio taifa kubwa hapa duniani wanakuambia hivyo kwa sababu ya ile teknolojia ambayo hivyo vifaa vinapaa, na wakavipa jina la UFO. Tunasema unidentified flying object, tukumaanisha ni vyombo vinavyopaa ambavyo havijakuwa identified, hatujaweza kuvitambua vinapaaje, kwa sababu vinavyopaa ni nje ya uwezo wetu, nje ya upeo wetu au fikra zetu. Naita UFO. Na kuna jina jingine wamelipa sasa hivi ni UAP, Unidentified Aerial Phenomena. Ile aerial inaenda kwenye kupaa au anga, unidentified ni visivyoelezeka, phenomena ni kitendo, yani vile vitendo hizi mambo zinavyofanya. Kwa mfano kama kuna video ilikuwa recorded kutoka Urusi, kwamba kile chombo, kile kifaa, na kile kifaa kinakuwa namna hii cha duara, tunasema tunaita ni flying saucer kwa Kiswahili kingine. Kilienda kikasimama juu ya mlima kikatandika nini tunaita laser beam au mwanga mkali kwenda chini ya ile volcano ikalipuka. Kwa hiyo imekuja kuonekana au kulingana na Biblia, sio imekuja kuonekana kulingana na Biblia, ukikuta labda kuna tsunami, ukikuta labda kuna volcano, ukikuta kuna tetemeko, hivi vifaa ndio vinasababisha. Na hivi vifaa tunaviita ni magari ambayo malaika wanapaa. Ukienda huko kanisani wanakuambia malaika wanapaa na mabawa kama watoto au kama njiwa. Malaika wanapaa kwenye vyombo vinaitwa chariot kwa Kiingereza, au kuna neno jingine tunaita pepo za kisulisuli, kwa namna ambazo vinapaa, au tunaita wapanda farasi. Ndio kama ukienda kusoma wakati Elia anataka kutwaliwa, unaona Elisha alisema wapanda farasi na magari ya moto. Kuna namna pale aliongea, utaenda kuona. Kwa hiyo hivi tunaviita chariot, au kwa jina la Kiebrania tunaita marakabu, au vifaa ambavyo malaika wanapaa navyo, au neno la mtaani watu wanakuambia wana bang navyo. Ni sawa na wewe unavyomuona mtu ana Maserati, unavyomuona mtu ana Maybach, na malaika navyo kuna vifaa wana bang navyo, ambao hivyo vifaa ni hata NASA wenyewe wanasayansi wakubwa kutoka Marekani wameshindwa kuelewa ni nini. Lakini sisi kupitia roho ya Bwana ya Hawa Bahashem ya Washai tupo hapa kukuhubiria kwamba hao ni malaika, na ukiona hivyo ujue ukombozi wetu umekaribia sisi kama wana wa Israeli. Naona sifa na utukufu ni kwa Yahweh Bahashem ya Washai. Sawa, utaenda kwenye maandiko matakatifu. Tuanze kwanza na kitabu cha Ezekieli 1 kabisa pale mwanzo. Ezekieli 1 anakwambia, ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakimu, neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ulifanya duara ya nuru. Kwa hiyo aliona upepo, wingu na moto, kwamba upepo, wingu na moto. Hapo ndio unapata pepo za kisulisuli, afu kuna wingu limechanganyikana na moto. Ndio sawa na ukienda kuangalia movie inaitwa Independence Day. Independence Day, ile movie ilikuwa inaongelea kuhusiana na viumbe toka sayari nyingine ambao vilikuja kuivamia dunia, ambao hivyo viumbe kutoka sayari nyingine hao ni malaika.
Lakini Esau, tunaposema Esau tunamaanisha nani? Esau ni watoto wapacha wake Yakobo, kwa sababu Isaka na Rebeka walizaa watoto wawili mapacha ambaye ni Esau na Yakobo. Watoto wa Esau ndio hawa wazungu na watoto wa Yakobo ndio sisi maniga, Wahindi wekundu na Malatinos. Unaona? Kwa hiyo Esau yeye ndio adui yetu. Ukisoma kwenye Biblia au ukisoma historia, huyo ndio adui yetu, au tunamuita our arch enemy, au ukienda kwenye Kiingereza arch enemy, yani ni adui toka kuzaliwa. Unaona? Na kwa nini? Na kwa sababu wao wazungu huwa wanafikiria kwamba Yakobo aliiba uzaliwa wa kwanza wa Esau. Ndio maana hata mambo wanaotufanyia ukienda kuangalia kwenye mikutano yao ya siri huko wanaongelea kuhusiana na kutokomeza maniga, kutokomeza Wahindi wekundu, kutokomeza Malatinos. Kwa Kiingereza tunaita hizo secret councils au tunaita conspiracy theory. Unaona? Wanaenda kwenye vikao mbalimbali kuangalia namna gani wanaweza kutokomeza huu uzao wa wana wa Israeli. Ngoja nirudi kwenye, afu tutarudi hapa kwenye hivi vyombo ambavyo vinatoka sayari nyingine. Ngoja niende hapo kwenye Zaburi ili kuthibitisha kwamba huwa kuna vikao vinafanywa vya sirisiri, wakija na namna ambavyo wanaweza wakatutokomeza sisi kama taifa. Unaona, na hiyo inaenda kwenye mambo ya utoaji wa mimba na kwenye vyakula mbalimbali wanakuwa wanaweka makemikali ambayo yanawafanya wamama wengi wanakuwa wagumba, au yanawafanya wamama wanazaa watoto ambao wanakuwa na matatizo mengi, au inawafanya wamama wanazaa watoto ambao wanakuwa wamedumaa kiakili. Ndio maana unaona sasa hivi mtu anafika la saba hajajua kusoma na kuandika. Lakini ukienda kwa baba zetu zamani walikuwa wanaenda shule, wanajua kusoma na kuandika. Na hiyo inakuja kwenye vyakula. Hivi vyakula unakuta muhindi sasa hivi badala ya kuiva kwa miezi 3 au 4, muhindi unaiva ndani ya mwezi mmoja. Unaona maparachichi, baada babu zetu zamani walikuwa wanapanda mparachichi, watakula wajukuu wako. Kwa mfano kama mimi nikipanda mti wa mparachichi, watakao kula ni wajukuu, watoto wa wajukuu wangu. Lakini sasa hivi mparachichi sijui ni miezi 6 au ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa nini mparachichi badala ya hiyo miaka yote unakuwa unaiva ndani ya nini? Unakuwa unaiva ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja, kwa sababu wameichukua ile mbegu ya parachichi wakaidunga makemikali. Ndio maana sasa hivi unakuta tu mtu ukifikisha miaka 50 ushachoka. Na mwili wako pia unakuwa tunasema kwa Kiingereza exposed na magonjwa. Unaona mwili wako unakuwa ni rahisi kupata magonjwa kwa sababu ya haya makemikali yote haya. Hizo ni moja kati ya mbinu ambazo watoto wa Esau, ambao nao watoto wa Esau ndio tunawaita ndio waovu kulingana na Biblia. Biblia kwenye Zaburi ya 58 inakwambia waovu wametengwa kutoka tumboni mwa mama yao. Tofauti na watu kwa kanisani wanakuambia kwamba mtu unakuwa muovu ukiamua kutenda dhambi. Kwamba wanakuambia mtu unakuwa muovu pale utakapotenda dhambi kwa hiari yako, lakini kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa hiari. Kila kitu unachofanya ni Mungu ndo ameruhusu ufanye hivyo. Unaona? Na huko makanisani wanakuambia sijui shetani alimgomea Mungu, sijui ilikatokea vita kubwa huko mbinguni. Shetani kama shetani, yule roho huyo hajawahi kumgomea Mungu. Yule shetani anayeongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana 12, yule shetani pale anaongelewa Esau, kwamba mbinguni kulikuwa kuna vita, na tutaenda kuona sasa hii vita inakujaje. Kwa sababu leo tunafanya neno la Mungu kuhusiana na uvamizi wa viumbe kutoka sayari nyingine, kama unavyoambiwa na wataalamu mbalimbali au watoto wa Esau, kwa sababu wataalamu wa sayansi hapa duniani ni watoto wa Esau, na hao ndo Biblia inakwambia hao ndio waovu wa hii dunia, hao ndio waongo. Unaona, unapoenda kwenye neno uovu unamaanisha ni deceiver kwa Kiingereza au mtu muongo, kwa sababu unapokuwa unaongelea kuna viumbe vingine kutoka sayari nyingine, unaifanya Biblia kuwa kitabu cha uongo. Kwa hiyo vile vyombo ambavyo vinapaa kwa namna ambayo hatuwezi tukaelezea kisayansi, wale ni malaika. Na Esau pia anakuambia wale sijui ni wale malaika waliofukuzwa mbinguni wakaanguka ndio wana hiyo teknolojia. Hakuna malaika aliyefukuzwa mbinguni au aliyeanguka. Unaona? Wale watoto wa Mungu ambao waliingiliana na wana wa wanadamu, wale watoto wa Mungu walikuwa ni watoto wa Adamu. Kipindi hicho walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. Waliingiliana na mataifa mengine wakazaliwa watoto. Unaambiwa wakazaliwa majiant. Lile neno giant linaenda kwa watu ambao walikuwa ni maarufu. Ukienda kuangalia kwenye lugha ya Kiebrania, hiyo haimaanishi kwamba malaika. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea kwamba kuna watu ambao wanataka kuliangamiza taifa la Israeli, mimi na wewe. Ndio maana ukienda huko YouTube Uko unaangalia viongozi wa mbele, hasa yule rais wa wapi, rais wa Ufaransa, yeye yule huwa anaongea waziwazi kabisa, anasema kwamba Afrika wanazaliana sana, na hapa Afrika ndipo palipo wana wa Israeli wako wengi, na ukienda South America na North America ndo tupo huko, tumesambazwa huko kutumikia adui zetu. Anakwambia kabisa unaona watu weusi wameongezeka duniani. Au huko Kongo alikuwa anaongelea sijui ni Kongo au wapi, kwamba watu wanazidi kuzaliana huko. Kwa hiyo waweke juhudi kwenye swala la utoaji mimba na uzazi wa mpango. Wakati ukienda kuangalia Wachina wako wengi kuliko Waafrika wote. Wachina wako sijui bilioni 1 point ngapi, sisi tuko bilioni 1 tu. Unaona? Kwa hiyo hapa duniani nani watu wapi wako wengi? Kwa hiyo hiyo ni tunaita ni conspiracy theory au mikutano ya siri, ndio unakuta huko G7. Kwa mfano kama wiki hii inayoisha kulikuwa na mkutano unaitwa G7, na hawajawahi kukuambia huko G7 wana discuss nini au wanajadili nini, kwa sababu ule mkutano ni mkutano wa siri. Ndio maana ya secret council au conspiracy theories. Unaona? Unakuta kuna mikutano kama mingine inaitwa Bilderberg meeting. Kila mwanzoni mwa mwaka ulikuwa unafanyika, isipokuwa mwaka jana kwa sababu ya corona ulifanyika sijui katikati au mwisho wa mwaka. Unaona? Kule Bilderberg meeting huwa wana discuss namna gani ya kuwafanya nyinyi wana wa Israeli mpungue, kama ilivyokuwa kwenye utumwa. Kabla wazungu hawajaja kuwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani, walikuwa na vikao vyao huko tunaita huko Ulaya. Na kanisa Katoliki ndo kanisa ambalo lilikuwa na ushirika mkubwa kwa kuwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani. Na sasa hivi wanakuambia kwamba eti uokoke, uokoke uende mbinguni, wakati wao ndio waliotuchukua sisi kwenda utumwani. Ndio maana Biblia inakwambia hakuna siri ambayo imefichika ambayo haitafunuliwa. Unaona? Kwa hiyo ni Zaburi ya 83 anakuambia, Ee Mungu usistarehe, Ee Mungu usinyamaze wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao juu ya wana wako, wanafanya hila na kushauriana juu ya uliowaficha, wamesema njooni tuwakatilie mbali wasio taifa. Unaona? Ni watu gani hapa duniani kila kukicha leo tuna kutana na changamoto za kukatiliwa mbali kama taifa? Watu weusi. Wazungu kule wanatamani tu hata waje wadondoshe bomu hapa Afrika tufe wote ili wamiliki rasilimali zetu. Sema haiwezekani kwa sababu ya neema za Mungu. Kwa sababu Mungu sio kwamba amelitupa taifa la Israeli tu, ni anatuadhibu kwa yale makosa ya babu zetu. Unaona? Anatuadhibu kwa kipindi fulani, lakini baadaye atakuja atuokoe na kutufanya kuwa taifa tena. Ndio maana Yesu alikufa. Kwa hiyo inamaanisha kwa nyinyi watu mnaojiuliza kwa nini Yesu alikufa msalabani, Yesu alikufa msalabani kwa sababu kuna deni tulikuwa tunatakiwa tulipe. Sio kwamba Yesu alikufa msalabani ili kupambana na shetani. Hiyo ni moja kati ya mengi, na shetani anayeongelewa pale ni watoto wa Esau, sio shetani yule shetani kama roho. Shetani kama roho yule anafanya kazi za Mungu, ni kijakazi wa Mungu, ni malaika wa Mungu katika upande wa kushoto. Unaona? Kwa hiyo hawa watu mataifa yote, na hapa kwenye Biblia atawataja Mfalme Daudi, anasema kwamba wamekusanyana wakijadili mambo ya hila. Na haya mambo ya hila ndio unaenda kwenye vyakula, unaenda kwenye madawa. Kwa mfano haya madawa wanayokupa yanaponywa sawa ugonjwa, unapewa dawa unapona sawa kichwa, lakini humo ndani haujui kwamba kuna nini, kuna kemikali gani umeiweka ambayo itaenda kuharibu kitu kingine. Unaona? Unaona? Fikiria namna hii, wale watu ambao walimpeleka babu yako utumwani akiwa uchi, amerundikwa chini ya meli huko, wengine wakifa au wakiwa vilema wanatupwa katikati ya baharini. Huyo huyo mtu aje akupe dawa ambayo itaweza kuponya sukari, dawa ambayo inaweza kuponya pressure, dawa ambayo itaweza kuponya magonjwa mbalimbali. Anaweza hakupa dawa ambayo inaweza kuponya kitu fulani, lakini inaongeza tatizo fulani. Ndio maana madawa mengi ya pressure huwa yanaleta upungufu wa nguvu za kiume. Unaona, tunarudi tena kwenye kututokomeza sisi kama taifa, kwa sababu wewe kama mwanaume kama hauna nguvu za kiume inamaanisha hutazaliana. Unaona, ndio tunakoelekea huko. Na kama hiyo haikutosha, wakaleta ajenda kama tuwe mashoga. Ndio maana unaona haya mataifa makubwa ya Ulaya huwa yanatulazimisha kwamba tupitishe sheria za ushoga kwenye katiba yetu, tuweke haki za mashoga kwenye katiba yetu, la sivyo hatutapewa nini, misaada.
Unajua hiyo ni kwa nini? Kwamba sisi kupewa misaada, kwa sababu wazungu wanapotupa misaada wanakuwa wanachukua rasilimali zetu kama dhahabu na nini na madini yaliyopo, lakini juu yake, japokuwa wanachukua rasilimali zetu, lakini juu yake wanaongeza na visheria, kama mnatakiwa mpitishe sheria ya mashoga, sijui wanaita haki za binadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume unapokuwa shoga inamaanisha uzaliani. Hiyo ni moja kati ya njia za kutupunguza. Na Wamarekani hujawahi kuwaona wakiwa Indonesia au Ufilipino au Vietnam wakiwalazimisha wa Vietnam wawe mashoga, huwa wanakuja Afrika. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wana wa Israeli, na imeongelewa katika Zaburi ya 83, wanasema njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Na hii nayo inathibitisha kwamba sisi ni wana wa Israeli, kwa sababu wale walioko pale Middle East hakuna mtu anaweza kuwakatilia mbali wale. Kwanza wana teknolojia kubwa kuliko mtu yoyote, na matajiri wote hapa ulimwenguni ni wale Wayahudi pale, wakina Mark Zuckerberg, wakina Warren Buffett, wakina nani, ni wale wanajiita majuzi. Nani ana uwezo wa kuwakatilia mbali? Kwa hiyo Mfalme Daudi anaposema wanataka kutukatilia mbali kama taifa, anamaanisha kwamba sisi ndio tutakuwa hatuna uwezo wa kujitetea, hatutakuwa na jeshi letu ambalo linaweza kutupigania. Anasema bwana, haya mambo ya ushoga hatutaki, hamna. Unaona, hatuna nguvu za uchumi, kwa sababu unapokuwa unaweza kumgomea mtu kutokufanya kitu fulani, lazima uwe na nguvu ya uchumi, lazima uwe na nguvu ya teknolojia. Unaona, tunaendelea. Wanasema njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanya agano. Wanasema hema za Edom, ambayo Edom ndio Esau, jina jingine la Esau anaitwa Edom. Hawa ndio adui yetu namba moja. Na hawa Mfalme Daudi amewataja mataifa yote kama maadui zetu. Kwa sababu ukienda kusoma katika historia, kila taifa hapa duniani lilikuwa limeshiriki katika kutupeleka sisi utumwani kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana Mfalme Daudi anawataja kama maadui zetu, lakini anawataja kwa majina ya zamani, kwa sababu sasa hivi mataifa mengi yamebadilisha majina. Kwa mfano Marekani, Ulaya, wapi, majina hayo hayakuwepo zamani. Unaona? Ameyataja kwa majina yao ya kibibilia, kwa sababu kwenye Biblia kuna mataifa 18 tu. Wazungu wote, mzungu wa Ulaya, mzungu wa Sweden, mzungu wa Scandinavia, mzungu wa Urusi, mzungu wa Marekani, hao ni watoto wa Esau wote. Maniga, Wahindi wekundu na Malatino, hao ni wana wa Israeli. Waafrika halisi kama Wamasai, Wazulu, Watusi na watu kama hao, unajua unaelewa nataja watu gani. Hao ndio Waafrika halisi, watoto wa Hamu. Unaenda kwa Wahindi kule, wale tunawaita watoto wa Elam. Kwa hiyo kuna mataifa kama 18 hapa duniani, na mataifa haya yote ukitoa taifa la Israeli, mataifa 17 yote ni maadui zetu. Watu wa Misri, watoto wa Ishmaeli, watatajwa hapa. Anakwambia hema za Edom, wa Ishmaeli, unaona Waarabu, kwa sababu Waarabu nao ndio waliokuwa washirika wa wazungu kutuchukua sisi kwenda utumwani. Unaona? Kwa hiyo tuna adui yetu mkuu ambaye ni watoto wa Esau, ambao ndio Biblia inakwambia waovu. Unaona? Kwa sababu mzungu hajawahi kuongea ukweli hata siku moja. Kila akiongea ni anaweza akakuletea science sawa, unaona kabisa hii ni science. Ukifanya experiment kwa mfano haya kemikali mbalimbali unapata kila alichokiandika, lakini humo ndani yake kuna hila. Unaona kuna hila humo ndani yake. Anakwambia hii ni Zaburi ya 58 mstari wa pili, mstari wa tatu, anakwambia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fila kiziwi azibaye sikio lake. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza hao waovu inakuwaje ni watoto wa Esau? Wewe umejuaje? Hapo Biblia imeandika tu waovu wametengwa kutoka tumboni. Watu angalie. Biblia itawataja. Unajua uzuri wa Biblia haijaacha kitu. Biblia itawataja waovu ni kina nani. Kwa hiyo wewe chiri, tulia. Tulia uone. Ni kitabu cha Malaki 1:4 anakuambia ijapokuwa Edom. Unaona tumeona tena moja kati ya maadui zetu wa juu kuna mtu anaitwa Edom. Tumemsoma pale, ndo wa kwanza. Ndo watoto wa Esau, ndo mnaowaita leo wazungu.
Naona tumejuaje kwamba watoto wa wazungu ni watoto wa Edom? Kwa sababu kwenye Biblia nzima aliyezaliwa mwekundu ni mtu mmoja tu, mzungu. Na kwa nini mzungu ni mwekundu? Kwa sababu hana rangi. Kwa hiyo damu yake inaonekana kwenye ngozi. Kinachomfanya mzungu awe mwekundu au pinki ni kwa sababu damu yake inaonekana kwenye ngozi. Ukimwangalia hivi, unajua ngozi zetu huwa zina kitu tunaita pigment kwa Kiingereza. Kwa hiyo wazungu wao wana kiasi kidogo sana cha pigment, kiasi kwamba ile damu inapokuwa inapita humu inakuwa inaonekana kwenye ngozi. Unaona, kama utaweza kuelewa. Kwa tunaendelea, nakwambia ijapokuwa Edom wasema tumepondwapondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahala palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana anawaghadhibikia milele. Mpaka wa uovu, au kwa Kiingereza tunasema the border of wickedness, kwamba hapa duniani ukiongelea taifa ambalo wao ni waovu unaona, kulingana na Biblia, wazungu au watoto wa Edom ndo wanakuja pale. Wewe tu fikiria, kwa sababu kuna watu wengi tukiwaambiaga haya mambo wanakuwa na kitu tayari wamejengewa kwenye akili ambacho hakiwezi kutoka. Watu wakiwaona mzungu wanaona kama huyu ni malaika anatembea, na wazungu sio nani, malaika sio wazungu. Malaika hawakosi. Unajua unapokuwa mzungu inamaanisha kwamba una ukosefu wa rangi, yaani kwamba hauna kitu tunakiita pigment. Na ndio maana ukienda kuangalia huko kuna mambo yanaitwa uvunaji wa viungo vya watu. Uvunaji wa viungo vya watu huwa unafanywa kwa Waafrika zaidi kwa sababu tuna kitu ambacho wazungu hawana, tunakiita skin pigmentation. Na miili yetu ni tofauti na yao genetically. Ndio maana unaambiwa kwamba mtu mgumu hapa duniani ni niga au ni watu weusi, au unawaita weusi na Walatinos na Wahindi wekundu. Ndio maana unaona huko kwenye vilabu vya mpira sisi ndio tunaongoza, kwenye mbio sisi ndio tunaongoza. Kwa hiyo sisi genetically vinasaba vyetu vina nguvu kuliko vya kwao. Unaona? Kwa hiyo malaika na wao wanafanana na watu wenye nguvu hapa duniani. Unaona, ambao ni watu weusi, na Yesu naye alikuwa ni mweusi kutoka katika kabila la Yuda. Unaona, sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa hapo turudi kwenye pointi yangu nilichokuwa naongea. Nilikuwa naongelea kuhusiana na waovu ambao Mungu amewaghadhabikia milele. Na nikakwambia wewe fikiria tu wazungu. Mtu ambaye unaenda kwenye nchi ya watu. Unajua kuna huko nyuma kuna nchi ambazo zilivamia nchi za watu, lakini mkiwavamia mnawafanya wao wanawalipa kodi. Mfano ukienda Babeli, Babeli walipotuvamia sisi kama taifa la Israeli, wakawachukua kuna Danieli, Abednego na Meshaki, wakawapeleka kule Babeli, walikuwa wanawafanya tu wakawa wajakazi wao. Lakini huyu mtu anaitwa mzungu au mtoto wa Esau Edom alipokuja hapa Afrika, alichokifanya kwanza, alichokuwa anakifanya, wakikuta mama mjamzito wanafunua tumbo ili waangalie kule ndani mtoto amekaaje. Na unapoangalia hivi sayansi zote, unapoenda kwa mfano labda kwenye kliniki ya kina mama, tunaita gynecology. Unaona kuna jamaa mmoja ambaye ndo mwanzilishi wa hicho kitengo kilichopo hospitalini wa magonjwa ya kina mama. Yeye alijuaje kwamba huu ugonjwa mtu akija anaumwa hivi, huu ugonjwa anaumwa kitu fulani? Kwa sababu ya walikuwa wanawachukua watumwa, wanaenda kuwafanyia majaribio, wanaenda kuwakatakata viungo bila hata kutumia ganzi. Wanakukatakata, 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 ukizidiwa na kutupa huko. Yote haya yalifanyika mambo kipindi cha utumwa. Maendeleo tulionao sasa hivi kwenye kitengo cha sayansi, hayo yalifanyiwa majaribio kwa watu. Wewe unafikiria kwamba hizi dawa zinazotumika majaribio yanafanyika wapi? Wanakuja huku wanakudanganya tunafanya kwa wanyama. Ukirudi kusoma historia ya watumwa ambayo wewe hauisomi darasani, watumwa hasa wakina mama walikuwa wanachukuliwa, unaenda kuangalia mtoto anakaje hospitalini, wanapoweza kufanya operation wanamtoa mtoto tu na wewe hawakuzuri na wanakushona wanakurudishia. Walifanya majaribio kwa watumwa wengi mpaka wakaweza kufikia hiyo teknolojia, mpaka wakaenda wakaweza kupata njia sahihi, wakaandika na vitabu. Tukitoka hapo tunaenda kwenye kitengo cha macho, vitengo vyote vilivyoko hospitalini. Huyo ni nani? Huyo ni Esau. Sio hivyo tu, Esau pia alipokuwa akiwakamata watumwa, kuna baadhi ya watumwa ambao walikuwa wanawachukua anaenda kuwalawiti. Kwa Kiingereza tunaita back breaking. Wewe nenda kwa Google uandika back breaking.
Na hapo ndio ikatokea neno mtepesho. Mtumwa yoyote aliyelawitiwa walikuwa wanavaa suruali zao kimtepesho, ili lizungu jingine, kama umetoka kulawitiwa na mzungu fulani, mzungu mwingine akikuona ule mtepesho anasema huyu tayari na mimi nikapite. Hao ndio watoto wa Esau. Wamekuletea ushoga. Sasa hivi huko Marekani mpaka wanabadilisha jinsia. Unaona, mtu ambaye alivyochukua Biblia akakuletea Ukristo akakwambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Unaona, sheria zinawezaje kupitwa na wakati? Yeye anayekuambia sheria zimepitwa na wakati, hapo hapo yeye ana katiba ambayo ina sheria zaidi ya 800. Kama unaenda kuangalia kwenye katiba ya Marekani, Marekani hakuna kitu kinafanyika bila sheria kupitishwa. Lakini yeye anakuambia sheria za Biblia zimepitwa na wakati. Maana yangu ni kwamba hauwezi tukaishi vizuri pasipokuwa na sheria. Pasipokuwa na sheria, anasema mimi nataka kuwa shoga. Kwa nini unadhani Mungu alikuwa ni mjinga alipokuwa anasema shoga anatakiwa uawe? Kwa sababu yule shoga, mtu anapokuwa shoga katika jamii, kuna mtu mwingine anaona kumbe hiki ni kitu ni sawa. Au watoto wanajifunza, wanajifunzaje watoto pale sasa? Tukisema labda tuache ushoga uwe free, wewe ni maamuzi yako. Mimi nitakuwa na mtoto wangu, mtoto atamuona yule jamaa anasema kumbe bro nini ana vibe nini ni fresh. Na yeye anakuwa shoga. Kwa hiyo ile ni kama vile kansa. Ndio maana Mungu alipokuwa na makosa mengine, alipokuwa anawaambia kwamba mnatakiwa huyu mtu akifanya hivi auawe, ile ilikuwa inalenga kutoa ile kansa na kurudisha heshima katika jamii. Unaona? Ndio maana wana wa Israeli walimkosea Mungu, lakini hawakufikia namna ambayo Esau amefikia. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na Biblia hawa ndio waovu. Unaona? Hawa ndio waovu kulingana na Biblia. Mungu aliwaumba kuwa waovu. Kwa hiyo wazungu wametengwa toka tumboni mwao kuwa waovu. Ndio maana mzungu tu wewe akikuona hata kama hujamfanya kitu anakuchukia. Au kwa maana nyingine mnaita racism. Kwa mfano ukienda Marekani sasa hivi, turudi kwanza kwenye utumwa. Kwenye utumwa kuna kitu kilikuwa kinaitwa lynching. Wazungu walikuwa wanamkamata mtumwa wanamnyonga, alafu wanapiga picha. Ukienda Google mpaka leo hizo picha na mimi nilikuwa nazo, tunaita lynching. Hayo hivyo vitendo vimeendelea mpaka sasa hivi Marekani. Sasa hivi ukifuatilia habari, unajua kuna watu wengine hawafuatilii habari za Marekani. Zile habari zinazotokea mle ndani ambazo kwenye vyombo vya habari vikubwa havifiki, kwa sababu mtu akinyongwa kwenye taifa lililoendelea kama Marekani, hiyo ni aibu kwao. Lakini ukifuatilia zile taarifa za tunaita local news, zile taarifa za habari zinazotokea locally mle ndani, kuna watu mpaka leo bado wanakuwa lynched, wanamkuta mtu kaning'inizwa. Ukiangalia kwenye CCTV camera wazungu wawili wangapi? Kuna tabia nyingine inaitwa Karen. Ukienda Marekani Karen, hiyo tabia ya Karen ni kwamba wewe mwanamke wa kizungu akikuona wewe niga, mwanaume wa Kiafrika, walikuwa wanaita tu polisi. Anaweza akawa ametoka huko amegombana na boyfriend wake, anakuja kumalizia kwako wewe. Amekuona tu unatembea unapita hapa. Polisi wakija anasema mimi nilimuona amenitishia uhai wangu. Na kule Marekani mtu mweusi hausikilizwi. Kwa hiyo huyo ni Esau Edom. Ukienda kipindi hicho kuna kitu kingine tena ambacho wazungu walikuwa wanatufanyia. Unaona, ukienda kipindi hicho kuna kitu kilikuwa kinaitwa gator bait, kwamba walikuwa wanawachukua wale watoto wachanga wanaenda wanaweka kwenye dimbwi kama mtego wa mamba. Mamba anapotoka kutaka kumla yule mtoto, wanamkamata yule mamba kwa ajili ya kuchuna ile ngozi yake, kutengenezea viatu na nini. Unaona? Na si kwamba wanamuokoa yule mtoto, yule mtoto ndo basi tena. Mamba anamla pale, wakati mamba anamla nyie ndio mnamkamata mamba. Mamba anamshughulikia mtoto, nyie mnamkamata mamba. Hiyo inaitwa gator bait. Kwamba unamchukua mtoto mchanga unaenda kumweka kama mtego ili uweze kukamata mamba. Huyo anaitwa Esau Edom. Mungu ambaye, mtu ambaye Mungu ana nini? Ana ugomvi naye wa milele. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Tuende hata hapa Ezekieli ya 36 kama sijakosea. Ezekieli ya 36.
Kwa hiyo tunasoma, unaona, anakuambia tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako juu ya mlima Seiri. Na unapoongelea mlima Seiri ni sehemu ambayo watoto wa Esau walikuwa wanaishi, au kwa Kiingereza tunaita Mount Seir. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ezekieli, kaza uso wako, au kwa Kiingereza tunasema set your face against Mount Seir. Unaposema kaza uso wako, kwa ndio sawa na neno la Kiswahili tunasema mimi nitakukazia mwanangu. Unamkazia uso. Unaona, yani una mind, yani unamfanya awe, tunasema unamfanya awe responsible kwa mambo anayoyafanya, ndio kukaziwa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ezekiel, wakazie hawa watoto wa Esau au hao Mount Seir. Kwa nini Mungu anawakazia Mount Seir? Anamwambia ukatabiri juu yake, uwaambie Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e mlima Seiri, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako, nami nitakufanya kuwa ukiwa na ajabu kupitia vita ya tatu ya dunia. Anakuambia miji yako nitaiharibu, nawe utakuwa ukiwa, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma. Kwa hiyo toka ukienda kuangalia Mwanzo, ngoja tuende tukaangalie Mwanzo, turudi Mwanzo tukauone huu uadui usiokoma. Huu uadui usiokoma kati ya Yakobo na Esau. Kwa hiyo hii ni Mwanzo 27:34, anakuambia Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami yeye babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye stori ya Yakobo na Esau. Wakati Isaka alipokuwa anazeeka haoni vizuri, akamuita Esau mzaliwa wake wa kwanza, kwa sababu zamani kule mzaliwa wa kwanza ndio alikuwa anatakiwa achukue baraka zako kwa kama baba. Kwa hiyo Isaka akasema, bwana, mimi mwanangu sioni vizuri, naona siku zangu zimekaribia. Kwa hiyo kwa sababu zamani Esau alikuwa ni mwindaji, Yakobo alikuwa ni mtu anakaa ndani. Akamwambia, basi mwanangu, nenda ukawinde uniletee mawindo yako matamu, nile roho yangu ifurahi nipate kubariki. Sasa wakati Esau anaondoka, kumbe Rebeka mama yake na Yakobo akawa ameona kile kitendo, akamwambia Yakobo mwanae aende kwa hila. Ndio maana neno Yakobo linaitwa hila. Kwa hiyo Yakobo akawa ameenda kwa hila kwa babake. Esau wakati anakuja, Isaka akamwambia, bwana, kuna mtu amekuja kwa hila hapa. Sasa pale nyumbani si walikuwa wawili, watoto wawili, kwa hiyo ni Yakobo tu. Kwa hiyo Esau ndo akawa analalamika hapa, unaona? Esau akawa analalamika hapa. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami yeye babangu. Akasema, ndugu yako amekuja kwa hila, unaona? Unaona? Akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi, alichukua haki yangu mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Unaona? Akasema, Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako. Unaona, tunaenda mstari wa 41, akasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, unaona, siku za kumlilia babangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye Ezekieli ya 35 anasema 35:5 anakuambia kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma. Nani huyo anamuongelea? Esau. Ndio maana nikakwambia kwamba Mount Seir ilikuwa inamuongelea nani? Ilikuwa inamuongelea Esau. Kwa sababu ukienda kusoma kwenye historia Mount Seir ndio walikuwa wanakaa watoto wa Esau. Baada ya Yakobo kuwa amelisi Kanaani, kwa sababu Kanaani pale ndio ilikuwa hata Ibrahimu alikuwa anaishi pale Kanaani. Kwa hiyo Yakobo alilisi Kanaani yote. Wewe unadhani Esau alienda wapi? Ndio alienda huko tunaita Mount Seir. Kwa hiyo toka kipindi kile akawa na uadui na wana wa Israeli. Ukienda kusoma historia, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, mtu wa kwanza kutuzuia njiani alikuwa ni watoto wa Esau ambao tunawaita Maamalekite. Amaleki alikuwa ni mjukuu wa Esau. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha sheria, kama sijakosea ni Kutoka ya 17, kama sijakosea, Kutoka ya 17, kama sijakosea. Ngoja nikaangalie. Ni Kutoka ya 17. Unaona? Kama sio namba ni Kutoka ya 17. Inaweza ikawa ni Kutoka ya 17.
Kama sio namba ni Kutoka. Ngoja niangalie. Ni Kutoka ya 17:9. Anakwambia, tunaanza 8, anakwambia wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki kesho, nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Waamaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele cha mlima. Unaona? Kwa hiyo hapo ndio tulipokuwa. Kwa hiyo hapo ndipo tulipokuwa tunatoka. Hiyo ndio vita kati ya Amaleki, ambayo Amaleki ni mjukuu wa Esau. Unaona, kulingana na Mwanzo 36, Mwanzo 36 pale utaona watoto wa Esau wote wametajwa na Amaleki akiwepo kama mjukuu. Kwa hiyo tulipokuwa tunatoka tu Misri, Esau akawa na sisi. Na sisi tulikuwa tunapita kwenye miji yao kwa amani. Tulienda kuomba Bwana, tunaomba tupite. Musa alienda kuomba Bwana kwa sababu zamani kama sasa hivi tu ilivyo, kulikuwa kuna highway, njia ambayo inapita mjini, kama hapa Mbeya na njia inapita mjini ni ile pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kupita kwenye highway, tukawaambia kwamba sisi hatutagusa kitu chochote hapa. Tutapita sisi na watoto wetu, hatutagusa kitu chochote. Amaleki akakataa. Sio hivyo tu, akaenda vitani na sisi. Kwa hiyo walitutegea njiani tukiwa tumechoka, kwa sababu tumetoka Misri tumechoka. Unaona, na wao ni ndugu zetu, kwa sababu wewe ukiwa ni pacha na mwenzako, wao ni ndugu. Kwa hiyo hii ndo chuki inayoongelewa hapa, kwamba yeye chuki yake haijawahi kuisha. Ile chuki ya zamani ndo chuki alionayo sasa hivi. Kwa hiyo yeye, wao wazungu kuja hapa Afrika kukupeleka wewe utumwani, hiyo ni chuki ambao walikuwa nayo toka zamani. Unaona? Hiyo ni chuki ambao walikuwa nayo toka zamani. Si unanielewa? Unaona? Ngoja niongeze kitu fulani. Sasa tunaenda pale. Ngoja niangalie. Ngoja tuende kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25. Ni 25:17 kama sijakosea. 25:17 anakuambia, kumbuka aliyokufanyia Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma. Unajua tulipokuwa tunatembea kuna watu ambao, unajua mkiwa mnatembea, hata wewe mkiwa mnaenda safari ya mbali, unaona kuna watu ambao wale ambao wanakuwa na pumzi yao inakuwa ni ndogo, kwa hiyo wanakuwa wanaenda mwendo mdogo mdogo. Unaona watu wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri walikuwa hawatembei kama watu wanaoenda kwenye harusi. Ile ilikuwa ni safari, watu wamechoka. Kuna watu wengine labda mguu unauma, umepata umechomwa na mwiba, umefanyaje? Kuna wazee ambao wamechoka. Sasa Amaleki sio tu alienda kwenye vita na sisi, alikuwa anawavizia wale anawakata, anawavizia wale anawakata. Na ukienda hapo kipindi Rumi inavamia Israeli, ukienda mwaka 70 kutoka Yesu amezaliwa, hesabu mpaka miaka 70, hapo ndipo taifa la Israeli sisi kama taifa tulianguka. Na aliyekuwepo pale ni nani? Unajua ni Amaleki. Ukienda tena Babeli, Nebukadnezar alipovamia Israeli alisaidiwa na nani? Amaleki, watoto wa Esau. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba wazungu hili swala la kuja huko Afrika kutuchukua kwenda utumwani ni swala ambalo ilitokea kwa sababu tu walikuwa wanahitaji wafanyakazi. Hii ni chuki. Sasa hii chuki imekuwa kama ni ya kulisi. Kwa nini naongea hivyo? Naongea hivyo kwa sababu wewe ukimchukua sasa hivi mtoto mdogo ambaye hajui kitu chochote kinaendelea duniani, Niga au Israeli, ukamchukua na Esau ukaweka ndani ya chumba wakakua, ninakwambia wale watoto watakuwa wanachukiana. Yule kale kazungu hasa katakuwa kanamwona hii jamaa ile mbona kama linyani nyani. Hivyo ndivyo walivyo. Ndio maana nikakusomea nikakwambia waovu wametengwa toka tumboni mwa mamao. Unaona, waovu wametengwa kutoka Tumboni mwa mamao. Unaona? Kwa hiyo tuendelea, nakwambia jinsi alivyokukuta katika njia akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako ile urithi utaimiliki, ndipo uufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Sasa tunamuongelea Amaleki hapa. Ni sawa na Israeli Yuda. Unaona, ukiwa unaongelea Israeli Yuda ndio kabila kubwa. Ukienda kule kwa Amaleki napo kuna watu tunawaita maduku, wale viongozi wa, ukienda sio wa Amaleki, ukienda kwa Esau kuna wale tunawaita maduku, viongozi wa kwenye taifa la Esau. Amaleki nayo ni mmojawapo. Kwa hiyo kule kwa Esau kabila kubwa kule ni Amaleki, ndo kiongozi wao, ndo kwa leo mnaowaita hawa Wayahudi. Na ndio maana ukiangalia hapa duniani sasa hivi Wayahudi ndio wana mali, kwa sababu kwenye ile nyumba ya Esau wao ndio viongozi. Unaona, Esau amejimilikisha mali zote duniani, lakini anayemiliki ni yule kiongozi katika hiyo nyumba ambao ni Wayahudi. Ndio maana unaona wazungu wote wanawachangia wale Wayahudi, kwa sababu wao ndio kichwa cha familia. Ndio sawa na nyewe unapokuwa firstborn katika familia. Tunapoongelea kuhusiana na Amaleki, sasa tulipofika Israeli, mfalme wa kwanza alikuwa nani? Mfalme wa kwanza alikuwa Sauli, akapewa hiyo kazi na Samueli ya kwenda kuwaua wazao wa Amaleki kwa walichotufanyia, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria. Sauli alipoenda kule hakuifanya ile kazi, ndio maana alinyang'anywa nini? Ufalme. Ndio maana Maamaleki mpaka leo wapo, na ndio maana Maamaleki ndio wamekuwa mwiba kwetu. Ndio maana ukienda mpaka kipindi cha Nebukadneza sasa, kwa sababu ya ujinga wetu, sio ujinga wetu, kwa sababu ya ujinga wa Sauli. Na hiyo nayo ni mipango ya Mungu. Mungu labda hakutaka Maamaleki wafe. Unaona? Wakawa wameshirikiana na Wakalidayo kutuangusha, wakachoma na hekalu letu. Sio hivyo tu, tunapokuja kwa Warumi tena 70 AD, sio hivyo tu, Amaleki tena tunapokuja kwenye utumwa, kwa sababu ukisoma historia ya utumwa, meli zote ambazo zilibeba watumwa kuwapeleka katika pande kuu za dunia zilikuwa zinamilikiwa na Wayahudi ambao ni watoto wa Amaleki. Hapo ndipo umeelewa kwa nini Mungu alikuwa na ugomvi mkubwa na Amaleki. Unaona kwa nini Mungu alikuwa na ugomvi mkubwa na Amaleki. Kwa hiyo sasa tunarudi, tunaenda sasa hapo nimepata kukuelewesha, tunaenda kwenye kitabu cha Ezekiel kama kawaida, Ezekiel ya 35, tunarudia tena, anakwambia kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma. Sasa nimekuelezea huo uadui kwa sababu ninaweza nikawa nasoma tu mtu anakuwa anaelewa uadui. Sasa Esau au wazungu wana uadui gani na sisi? Ili uelewe uadui wetu na wazungu unatakiwa usome historia. Yaani kila sehemu ambapo sisi tumekuwa maskini au kila sehemu ambapo sisi watu wetu wameuawa kwa wingi, kuna mkono wa Esau pale, kuna mkono wa mzungu. Kwa nini? Kwa sababu mzungu ni adui yetu namba moja katika mataifa yote. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia adui wa mwisho ambaye atashindwa na Yesu ni kifo. Na hicho kifo kinasimama badala ya Esau. Hapo ninamaanisha nini? Kwa sababu ukirudi tena kwenye garden au kwenye bustani ya Eden, yule nyoka ambaye alimfuata Adam au kile kizazi cha nyoka, yule hakuwa nyoka kama watu wengi wanapokuambia. Kile lilikuwa ni taifa la watu ambalo linaenda kwa jina la kizazi cha nyoka. Unaona, lile neno nyoka kwa Kiingereza ni serpent, kwa Kiebrania ni nakashi. Ukienda kuangalia ile neno nakashi kwa Kiebrania inamaanisha mtu ambaye anafanya uchawi. Kwa hiyo yule nyoka au yule mtu ambaye anatoka kwenye taifa ambalo linawakilishwa na nyoka, alipoenda kwa Eva alienda kumfanyia kitu tunaita divination. Alienda kumrubuni. Kwa nini? Kwa tunaita kwa nini? Kwa philosophy. Ndio maana hata wazungu walipokuja huku hawakuja na mapanga, walituma wamishonari na wafanyabiashara na wakina nani wale, wakaja kuturubuni kabla ya wao hawajaja mazima mazima. Ndio kitu kilichotokea pale kwenye bustani ya Eden, kwamba yule nyoka ambaye anawakilisha taifa la waovu, yule mtu aliyeenda kwa Eva alimpelekea mafundisho. Unaposema mti, Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hayo ni mafundisho ambayo nyoka alimpa Eva akatambua mema na mabaya, kwa sababu Mungu wakati anaomba Adamu na Hawa aliwafanya watambue mema tu. Ndio maana Biblia inakwambia walijiona wa uchi. Ukienda kuangalia tafsiri hiyo ya hiyo neno uchi, inamaanisha kwamba unapotenda dhambi mbele za Mungu unaonekana uchi. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakatenda dhambi kupitia nyoka. Yule nyoka ambaye baadaye akaja akalisiwa na kizazi cha Kaini. Kaini ambaye alimuua Abeli. Unaona, kwa hiyo story inajirudia sawa na Esau na Yakobo, ambaye Esau alitaka kumuua Yakobo. Na ukienda kabla ya mafuriko kulikuwa na ugomvi mkubwa kati ya Kaini na kizazi cha Sesi, ambayo Sesi alikuja kusimama badala ya Abeli, ambao uzao wa Kaini sasa, ambayo hilo neno Kaini linamaanisha silaha. Na unapoenda kuangalia moja kati ya baraka za Esau ni silaha. Ndio maana unaona sasa hivi Esau anamiliki mabomu ya nyuklia. Esau anamiliki mabomu ya kibiolojia, kwa sababu hiyo ndio tunaita huo ndio mbaraka wake ambao alipewa na Isaka. Isaka alimwambia Esau baada ya Yakobo kuwa amechukua ule mbaraka mwingine, Isaka akamwambia Esau, wewe utaishi kwa upanga. Kila utakachokuwa unakimiliki hapa duniani utakimiliki kwa upanga. Udanganyifu, hila, mauaji. Hapo ndipo maana unapokuwa unasoma Biblia, Biblia inakupa image nzuri ya kumjua muovu ni nani. Unaona? Ndio maana unapoenda kusoma kwenye Wathesalonike wa pili 2, unapoanza pale nakwambia kwamba mpaka yule muovu atakapofunuliwa. Kwa hiyo tunapokufundisha hivi Biblia unapata kumuelewa muovu kiundani, ambao ni watoto wa Esau. Watu wengi wanadhani kwamba alikuwa anaongelea mpinga Kristo. Watu wengi huko kanisani wanadhani kwamba ule mstari ulikuwa unaongelea mpinga Kristo ambaye atakuja kufunuliwa baadaye. Mpinga Kristo ni Esau. Na unapomaanisha Kristo unamaanisha wateule. Wateule ni kina nani? Wateule ni wana wa Israeli. Katika hao wateule kuna mteule mkubwa ambaye ni Yesu Masihi. Lakini generally au kiujumla wana wa Israeli wote ni wateule, ni mamasihi. Aliye kinyume na Masihi ni nani? Esau. Kupitia yeye kifo kiliingia, kwa sababu kupitia Esau au yule nyoka pale Eden, kwa sababu kuna kitu kinaitwa reincarnation. Kaini alizaliwa kama Esau na kile kizazi chake chote kikarudi. Kwa hiyo hao wazungu kwa leo ndio unaoita watoto wa Kaini kabla ya mafuriko. Kwa sababu moja kati ya laana ya Kaini ni kwambia, Mungu alimwambia kwamba nitakuwekea alama kokote kule unakoenda wasiweze kukuzuru. Unaona? Hiyo laana haikutokea kwa Kaini, imekuja kutokea kwa Esau. Na alama aliyowekewa Esau ni ukoma. Nini maana ya ukoma? Maana ya ukoma ni unapoteza rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo Esau yeye alizaliwa na ukoma msafi. Kuna ukoma wa aina mbili, kuna ukoma kama ugonjwa na kuna ukoma kama ukoma msafi ambao ndio walionao wazungu. Ukoma msafi mwingine ni wanaopata maarubino kulingana na Biblia. Na ile swala la kwamba utakapoenda kokote kule kwa mataifa hawatakuzuru, ni wana umeona mzungu amekuja huku kutuchukua kwenda utumwani, lakini hakuna mtu anayemnyoshea kidole. Ni kama vile watu wote wanamuogopa. Unaona? Kwa hiyo Mungu alimwekea alama. Kwa hiyo unapomuona mzungu kunakuwa kuna hofu. Mtu ambaye atamhukumu mzungu ni Yesu mwenyewe, ambaye Yesu ndio Isaka. Yaani hapo ni msako mkali. Hiyo ni elimu kubwa ya kibibilia ambayo tunaongelea reincarnation hapo. Kwamba Yesu kabla ya kuja kama Yesu kutukomboa aliishi kama Isaka. Unaona, aliishi kama Zerubabeli. Sio Zerubabeli, aliishi kama Isaka, aliishi kama Mfalme Daudi, aliishi kama Mfalme Suleiman. Yule ni Yesu katika reincarnation, akaja kama Yesu sasa. Kwa hiyo Yesu alimpa Esau mbaraka na ndio yeye atakaye kuja kuuchukua huo mbaraka. Ndio maana unaposoma kitabu cha Danieli, yule mnyama wa nne, unaona, au tunapoenda kwenye lile sanamu la nini? Sanamu la Danieli lile. Unaona? Biblia inakwambia jiwe likafanywa likaja likaiponda miguu ile sanamu, haikuonekana tena. Lile jiwe linaongelewa pale ni Yesu. Kwa hiyo mwisho wa utawala wa hawa mataifa ni Esau, ambaye huyo Esau jiwe litamponda, ambalo jiwe ndio Yahawashai, ambaye ndio Yesu. Unaona? Kwa hiyo yeye yule aliyempa mbaraka Esau ndio atakuja kuuchukua, ambaye ni Isaka, ambaye ndio Yahawashai. Kama utaweza kuelewa hapo. Kwa hiyo tunaendelea na kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, tunaongelea wazungu hapo, Nawe umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa nguvu za upanga. Umeona? Nebukadneza alipokuja kuvamia Israeli, kwa sababu watoto wa Esau tulikuwa tunaishi nao karibu. Ndio maana sasa wale Wayahudi walioko pale kwa nini wanajiita wana wa Israeli na wanakifahamu Kiebrania? Kwa sababu tulikuwa tunaishi naye. Mfano mzuri ni Herode. Herode yule ni mtoto wa Esau, hakuwa mwana wa Israeli. Ndio maana Yesu alipozaliwa alienda kumtafuta mfalme wa Wayahudi. Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini? Kama Herode angekuwa Myahudi, kwa nini alikuwa anauliza tena mfalme wa Wayahudi yuko wapi? Ina maana alikuwa anauliza mfalme wa Wayahudi yuko wapi kwa sababu yeye sio Myahudi, alikuwa ni mtoto wa Esau. Kwa hiyo hawa watoto wa Amaleki tulikuwa tunaishi nao. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Esther, yule jamaa Hamani, yule pale Hamani naye alikuwa ni mtoto wa Amaleki. Unaona uadui wetu ulivyo mpana. Kwa hiyo yule Hamani naye alikuwa anataka, alienda kutusemea kwa yule mfalme wa Midi, kwamba alienda kumsemea Mordekai kwamba haheshimu miungu ya Median Persia, kwa sababu kipindi hicho waliokuwa wanatawala ni watu wanaitwa Median Persia. Kwamba kupitia hilo sasa akawajumuisha na Wayahudi wote. Unaona kwamba wao wana miungu yao mingine, hawaiheshimu miungu ya hapa nchini kwako. Lakini Mungu alibadilisha hilo, Hamani mwenyewe ndio akafa. Kwa hiyo unaona hizi majaribio ya watoto wa Esau, hasa hili kabila linaitwa Amalek, kwa sababu ndo kabila kubwa kule kwa Esau, kutaka kutuua na kuchukua ule nini ule mbaraka wetu. Ndio sasa ikaja ikatokea sasa tukawa tunaishi nao hawa watu, kwa hiyo wakajifunza mila zetu. Sisi tulipokuja kuanguka kama taifa kupitia Warumi ambao na wao walishiriki katika hilo anguko letu, tukakimbilia Afrika, wao wakabaki pale wakawa wanajiita wana wa Israeli mpaka leo. Unaona, na hiyo historia nyingine ambayo ilikuwa inatuelezea sisi ni wana wa Israeli wakaificha kwa sababu wao ndio wana nguvu hapa duniani. Tunaendelea, anakwambia basi kama mimi niishivyo, anakwambia kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, nao umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa upanga, kwa nguvu za upanga, wakati wa msiba wao, wakati wa mwisho wa uovu. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuata, ikiwa hukuchukia damu. Hicho ndio kinachotokea kwa wazungu. Wazungu hapa wamekuja hapa Afrika, ua, sambaza, tokomeza, kalisha, sukuma, peleka huko, ua watoto, ua wamama, ua wazee, ua wajane. Lakini wamekuja wanasema basi hiyo historia tuisahau. Na ukija huku kwenye dini yao wanakufundisha kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa haki. Wewe unaenda unawachukua taifa zima utumwa, unawaua, unawasambaza, fanya kila uovu unaojua hapa duniani ikiwemo ushoga kwa kuwabaka. Alafu unasema tusahau. Biblia inakwambia kwa kuwa ulipenda damu, damu itakufuata. Na kama unapoenda kusoma kitabu cha Nahum 3, anakwambia ole wake mji wa damu. Anaongelea mji gani hapo? Anaongelea nani? Marekani. Kwa sababu kwa wazungu Marekani ndio kitovu cha nguvu yao. Anakwambia umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki. Mateka gani anaongelea? Wana wa Israeli, kwa sababu Marekani ile ukiangalia kama Marekani imejengwa kwa damu ya watumwa, kwa jasho la watumwa. Kwa hiyo wana wa Israeli wako Marekani kama mateka. Unaona? Anakwambia kelele za mijeredi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kuparapara na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipiga na upanga ukimetameta na mkuki ukimetuka halina mwisho. Wajikwaa juu ya mizoga yao kwa sababu ya wingi wa kuhaba wa yule kahaba mzuri, yule binti wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo wazungu wameenda pande kune za dunia wakiwashawishi watu, kwa sababu watu sasa hivi ukienda kuongelea utumwa wanaona ni jambo la kawaida, lakini kwa Mungu hilo sio jambo la kawaida. Mungu ambaye Mungu wa haki ameviumba viumbe vyote, ameviumba yeye. Utumwa kwake si jambo la kawaida na lazima ulipwe. Sio hivyo tu, Biblia inakwambia ni kosa kubwa kuanzisha mji kwa kumwaga damu ya watu. Sio hivyo tu, Biblia inakwambia ni kosa kubwa kumuiba mtu na kumuuza. Unaona? Ni kosa kubwa kumuiba mtu na kumuuza. Ngoja tuone. Ngoja tuone.